Tarehe 25 ni siku ya kibingwa. Kama sio bingwa kaa nyumbani. Tarehe 25 ni siku ya Jumamosi, huna kazi. Wanaotoka majumbani ni mabingwa tu. We sio bingwa, ndani. Tuliza bora. Mabingwa wote siku hiyo tuko nje. Tunaelekea Benjamin Mkapa kwenda kuchukua ubingwa wetu, kukabidhiwa kombe letu mara ya tatu. Na kanuni iko wazi. Mara ya tatu maana yake mwali wetu. Tatu wetu, jumla jumla. Yaani hakuna si nenda rudi, ni wetu. Kama ndoa ndo duniani na akhira hiyo. Kufa kuzikana. Yaani Yanga na ubingwa wa 30 ndo kufa kuzikana. Yaani likombe tunaishi nalo kufa kuzikana. Tutakwenda kukabidhiwa championi wetu. Kwa hiyo tarehe 25 ni siku ya kibingwa na mabingwa tutaamka kuelekea Benjamin Mkapa asubuhi. Mageti yatafunguliwa saa 5 kamili asubuhi. Sasa hii is more than a game. Mechi inaanza saa 10 kamili, lakini it's more than a game. Sisi tunaanza saa 5 kamili asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu siku hii ni siku ya kibingwa na mabingwa tunakwenda kufurahi Benjamin Mkapa. 5 kamili asubuhi mageti tutafungua yote. Watu wataanza kuingia ndani. Kwa nini? Kwa sababu kutakuwa na burudani za mziki, mziki mkubwa kweli kweli. Wasanii wakubwa kweli kweli wataanza kuperform kuanzia saa 5 kamili asubuhi. Benjamin Mkapa tarehe 25, siku ya kibingwa. Lakini asubuhi hii ya tarehe 25 hii, hiyo saa 5 wakati mageti yanafunguliwa watu wanaingia, kwa mara ya kwanza mtakwenda kushuhudia surprise kubwa ikitokea Dar es Salaam. Tarehe 25 saa 5 wakati mageti yakifunguliwa watu wakianza kuingia Benjamin Mkapa, kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mchezo wa mpira wa miguu nchi hii mtakwenda kushuhudia surprise kubwa katika jiji la Dar es Salaam. Siwaambii, mtaiona. Saa 5 asubuhi mtaanza kuona surprise kubwa ambayo Young Africans tumeiandaa siku hiyo. Tunataka siku hiyo huu mji uchangamke, yani mji uwe mji wa mabingwa. Na ndio maana tukasema kuepuka matatizo mengine mengine, kama sio bingwa tuliza ball, kaa ndani. Kitulize ndani, usije nje. Nje wako mabingwa wanasherehekea, tutakukwaza, tukaa ndani. Tuache sisi jasho tulilovuja kutoka mwezi wa 8 tusherehekee siku ya Jumamosi. Kaa ndani. Acha wanayanga watoke na jezi zao za kibingwa, acha wanayanga watoke na bendera zao, watembee mji mzima waje Benjamin Mkapa. Najua natangaza leo wanayanga kutoka Morogoro, Dodoma, Mwanza, Shinyanga, sijui Arusha, sehemu zote, Mtwara huko, Songea, anzeni safari. Jumamosi tunakutana Benjamin Mkapa. Dar es Salaam inakuwa ya mabingwa, ni kijani na njano basi. Kijani njano Dar es Salaam. Na saa 5 kamili asubuhi tunakwenda kuwapa surprise kubwa ambayo hamjawahi kuishuhudia. Nyinyi waandishi wote hamjawahi kuishuhudia wote. Saa 5 kamili Dar es Salaam inakwenda kubadilika. Dar es Salaam inakwenda kuwa ya Yanga saa 5 kamili asubuhi. Watu wataanza kuingia saa 5 kamili asubuhi. Na viingilio vya hii siku, kabla sijasahau, viingilio vya hii siku ya kibingwa tarehe 25, tiketi za VIPA zote hazitakuwa kwenye mauzo, zote zimeshachukuliwa. VIPA zote hautazikuta kwenye system pale, zote tiketi za kibingwa hizo zimeshachukuliwa tayari. Yanga anafanya kazi, unaona ukuta umechafuka, wadhamini wote hapa. Tiketi zote hizi tayari zimeshakuwa sold out, hazipo VIPA. Tiketi za VIPB zitapatikana kwa shilingi 5,000 tu. No, VIPB ni shilingi 10,000. VIPC ni shilingi 5,000. Alafu mzunguko kiingilio chake ni buku tu. Buku ya ubingwa. Safi sana.
Hiyo hiyo buku ya ubingwa hiyo ndio tunakuja nayo kusherehekea Benjamin Mkapa. Umefurahi eh? B ni shilingi 10,000. Wanangu wa VIP B, hebu waini hizi tiketi jamani. Hii tabia unakaa pale B msimu mzima afu mechi ya ubingwa haupo, hii itakunyong'onyesha hii. Tiketi za VIP waini mapema. C ni 5,000. Alafu mzunguko ni buku ya ubingwa, buku ya kichampioni pata kwenye kombe. Buku ya ubingwa, buku ya kichampioni. Tunakutana na Benjamin Mkapa saa 5 kamili asubuhi. Tunaanza vibe pale. 5 kamili asubuhi tunaanza vibe Benjamin Mkapa. Baada ya hapo tutapiga burudani ya mziki pale, tutapiga burudani ya mziki mpaka muda wa mchezo utakapokaribia kuanza. Taratibu za mchezo lisali 1:30. Tutaanza pale, tutawaachia sasa bodi ya ligi wachukue taratibu zao za mechi. Lakini asubuhi hapa panakuwa pana burudani nyingi. Ndugu zangu, nina orodha ya ma DJ karibia 30 ambao wameniomba waje watumbuize pale. Ma DJ wakubwa. Na kwa heshima aliyokuwa nayo DJ Ali B ambaye ndio DJ wa wananchi, nikamwambia ndugu yangu, wewe acha tutoe fursa kwa ma DJ wengine wapate nafasi ya kuperform, na wewe utaperform, lakini achia kidogo nafasi na wengine waje wakonge nyoyo za wananchi. Kwa hiyo kuanzia leo baadaye inshallah tutaanza kuwatangazia orodha za wasanii watakao perform, tutawatangazia pia na orodha ya DJs watakao perform siku hiyo. Sio ma DJ tu, ma DJ nini wale CD nini peleka mbele rudisha nyuma, ma DJ kweli ambao mnawajua wanataka kuja kuwakonga nyoyo wananchi. Tutaanza kuwatajia mmoja mmoja, DJ fulani kutoka kituo fulani amekuwa kapata verified ya kibingwa anakuja kuperform. DJ fulani anakuja kuperform. Na wasanii hawa na hawa na hawa wanakuja kuperform. Hapa leo kabla tujafunga mtakuja kuisikia nyimbo ya msanii wetu wa Young Africans Mbogo MC. Nyimbo maalum ya ubingwa atakuja kuizindua hapa na tutaiperform hapa. Hiyo ni sample, nataka tuwaonyeshe. Leo hapa hapa mtakuja kusikia kionjo kimoja cha nyimbo za ubingwa ambazo Yanga tuko nazo. Top artist tuko nao pia. Baada ya hapo itapigwa game. Saa 10 mechi itaanza. Na Tabora kimsingi inabidi muwafahamishe Yanga tukienda kwenye sherehe hataki aibu pale. Tuende pale tucheze nao, eti alafu sisi tusherehekee ubingwa tufungwe. Hiyo biashara haipo hiyo. Hiyo biashara Yanga tuwezi kufanya. Sisi tutaanza sherehe saa 5, tutafurahi, tutacheza, ikifika saa 10 tunabadilika sura pale. Kama tunavyobadilikia EF. Yaani sisi tunakuwa ungwana ungwana saa 5 asubuhi tuna dance, tunaruka na ma DJ pale. Ikifika saa 10 ta sura zabadilika. Tunaanza kuwa wakatili kama kawaida yetu. Tabora anashughulikiwa, alafu Yanga tunatangaza ubingwa wetu. Baada ya shughuli za mechi kumalizika, maana ya taratibu za mchezo, Yanga tukakabidhiwa ubingwa wetu, tukasherehekea na kila kitu. Niwaambie sasa mashabiki wanachama Young Africans, hapo taratibu za mchezo zikimalizika ndiyo kick off ya after party inaanza sasa. Party ya ubingwa kusherehekea inaanza. Hapo kuna orodha nyingine ya wasanii. Hapo DJ Ali B Master anakuja kuingia. Hapo anaingia hapo. Party inakuja kuanza ya ubingwa. Na hii party ndugu zanguni sio party eti party ya kurudi nyumbani, party ya kukesha. Hivi mnaelewa mkesha wa ubingwa wenyewe? Yaani tunakwenda kukesha nao, kombe letu tunakwenda kukesha nao. Hili sio tu paredi la ubingwa, ni paredi la kumleta mwali wetu nyumbani. Kumleta mwali wetu nyumbani. Kwa hiyo paredi la ubingwa mwaka huu litaanzia Benjamin Mkapa asubuhi ya tarehe 26. Tutatoka pale, tutawatangazia njia. Njia tunatoka pale tunakwenda pap Wasibu, pap Mtoni, pap Temeke mwisho, pap Mwembe Yanga, pap Vetenari, Tazara, Buguruni. Huku mjini mnafahamu njia.
Haina haja ya maelekezo, utaratibu ni ule ule. Na safari hatupiti, tutakaa kidogo. Mara nyingi huwa tunapita, safari tutakaa kidogo. Tutarusha rusha hivi. Naliona hilo. Tutakaa kidogo eneo letu lile. Sasa kabla ya hiyo paredi kuanza tarehe 26 pale Benjamin Mkapa, asubuhi yake hiyo saa 2 kamili asubuhi patakuwa pana supu ya ubingwa. Matawi yote ya Young Africans, mikoa yote hii msikose. Mmepambana usiku na mchana, timu yenu hiyo mabingwa. Huu ndo wakati wa kufurahia, ndo wakati wa kujivunia furaha yetu, ndio wakati wa kufurahi. Kwa hiyo hii sio ya kukosa kwa mwana Yanga. Tarehe ya kibingwa, na wewe kama ni bingwa lazima uje Benjamin Mkapa, tufurahi pamoja.